Zikiwa siku zinayoyoma kuelekea usajili wa dirisha dogo. Sasa tetesi ambazo Kabwema TV tumezinasa za ndani kabisa zinathibitisha kwamba kocha Benchika amesema kwamba hahitaji usajili wa Manzoki. Mchezaji huyu ambaye ameshawahi kupita kwenye klabu ya AS Vita na kwenye klabu ya Vipers kisha kwenda nchini China na klabu ya Simba pia tunakumbuka mambo ambayo yaliwahi kutokea hapa katikati, wakamleta hadi kwenye mkutano mkuu. Sasa inasemekana kocha Benchika amesema hahitaji usajili wa Manzoki ni kutokana na mchezaji huyu kuwa anasumbuliwa sana na majeraha na sio kwa sababu ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo zipo tetesi kwamba mchezaji huyu hatoweza tena kujiunga na klabu ya Simba na ni mchezaji ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana kuhakikisha kwamba msimu huu anaweza kujiunga na klabu ya Simba na mara baada ya nchini China kuweza kutoongeza mkataba wake, lakini Benchika amekataa. Na tetesi ambazo zipo ni mchezaji Atebe kutoka nchini Kameruni. Mchezaji huyu kinda ambaye anaonekana ana kipaji kikubwa, huenda muda wote akaweza kujiunga na klabu ya Simba na kuachana na Manzoki. Na dili pia la Adebayo pia na yeye limeweza kufeni kutokana na kocha Benchika kutowahitaji wachezaji hao, kwamba ni kutokana na kutocheza sana kwa msimu huu. Kwa ndio tetesi ambazo Kabwema TV tumezinasa kwamba dili la Manzoki kuweza kujiunga na klabu ya Simba kwa hivi sasa alipo tena kutokana na majeruhi ambayo muda mwingi huwa anamsumbua mchezaji huyu. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine ambayo ni TikTok, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa taarifa zote za kimichezo pamoja na siasa na entertainment. Kwa hiyo kikubwa tu wewe ni kuendelea kusubscribe. Na sasa kipindi hiki cha tetesi za usajili, sisi Kabwema TV tumejipanga kuhakikisha kwamba tetesi zote ambazo zitakuwa zinajiri kwenye mitandao ya kijamii, Kabwema TV tutahakikisha kwamba mfuatiliaji wetu haukosi. Na pale tu ambapo vilabu vitaweza kutambulisha wachezaji hao ambao wanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa hizo taarifa.